ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, wa min asbabi al-hidayah, na miongoni mwa sababu ya uongofu, an ta'lama, unatakiwa ujue na kutambua, anna saadata alhaqiqiyya, hakika ya saada ya ukweli, hakika ya uzuri wa ukweli, hiya fi ta'ati llah, unapatikaniwa katika kumtii Allah jalla wa ala, unapatikaniwa katika kumcha Allah jalla wa ala, walqurbi minhu, na kujiweka karibu na Allah jalla wa ala, wamtithali amrihi, na kuyafanyia kazi maamrisho yake Allah jalla wa ala, wajtinabi nahyihi, na kujiepusha na makatazo aliyokukataza Allah jalla wa ala. Innal hidayata wal istiqamata, hakika ya uongofu na msimamo mbele ya Allah jalla wa ala, turithuka nuran fi qalbika, unarithisha mwangaza katika moyo wako, wanshirahan fi sadrika, na vile vile kukunjua kifua chako. Unapokuwa wewe ni mwongofu, unapokuwa wewe una msimamo mbele ya Allah jalla wa ala, hivyo vitu ndugu yangu katika imani vinakurithisha wewe kupata mwangaza wa Allah jalla wa ala katika moyo wako. Kwa sababu gani? Muangalie yule mwanadamu ambaye mwenye uongofu na msimamo mbele ya Allah jalla wa ala, anapopata jambo ambalo kwamba linakwenda kinyume na maamrisho ya Allah, anapopata jambo linakwenda kinyume na maamrisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anakwambia kwanza subiri, tuliangalie hili jambo, madha yaqulu Allahu jalla wa ala fihi, madha yaqulu Rasulullah fihi. Huyo ni mtu ambaye ana hidayah, ni mtu ambaye kwamba ana nini? Ana uongofu katika moyo wake, ana msimamo wa kidini katika moyo wake. Lakini yule mtu ambaye kwamba hana msimamo wa kidini, chukua mfano leo, natoa mfano kwenye makampuni yetu ambayo tunayofanya kazi. Yawezekana wakati unafanya kazi zako pale ndani ukaokota bunda la pesa ima milioni 1 au milioni 2. Baada ya kulipata lile bunda la pesa ndani ya kampuni ile, wallahi hapa ndiyo utamjua mtu mwenye uongofu, hapo utamjua mtu mwenye msimamo mbele ya Allah jalla wa ala. Yule mwenye mambo mawili hayo, wallahi atakaa na kujiuliza maswali, bunda hili la pesa sikatai, naweza kupata maisha mazuri duniani, lakini je, nitapata maisha mazuri kesho akhera? Na lau kama kuna rafiki yake anamwambia, tumekuja hapa tunateseka, jamaa wanatutumisha kama punda, tunabeba magunia, tunafanya kazi mbalimbali, tunatafuta pesa. Wewe pesa tumepata, ndugu yangu, nafasi ya dhahabu, golden chance. Tusiache nafasi haiji mara mbili, twende mzee tukajivinjari. Wallahi huyo hana muongozo, wallahi huyo hana msimamo, wallahi huyo hamtambui Allah jalla wa ala. Na rafiki namna hiyo unatakiwa umuweke pembeni, sio rafiki huyo, ni mnafiki. Huyu ndio ambaye utakwenda kumlaumu siku ya Kiyama lau utamfuata kwa mambo mabaya anayokuamrisha. Laiti sikumfanya fulani mimi rafiki yangu, kwani amenipoteza kutokamana na mawaidha na utajo wa Allah pindi mimi uliponijia utajo huo. Sasa yule ambaye kwamba mwenye uongofu, yule ambaye mwenye msimamo wa kidini, katika moyo wake anapata mwongozo, katika moyo wake anapata nuru ya Allah jalla wa ala, anapata ukunjufu katika kifua chake kutoka kwa Allah jalla wa ala. Qala jalla wa ala, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, man amila saliha, yule ambaye atafanya mambo yaliyokuwa mazuri au mema, min dhakarin au untha, awe ni mwanamume au awe mwanamke, wa huwa mu'minun, na yeye akiwa ni mu'min, falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Angalia Allah jalla wa ala anavyosema, hakika ya mtu huyo tutampa maisha mazuri katika hii dunia, wala najziyannahum ajrahum, na hakika tutawalipa wao malipo yao, biahsani ma kanu ya'malun, kwa yale mambo mazuri waliokuwa wakiyafanya katika dunia. Leo watu wakiyasikia maneno ya Allah Wanaona maisha mazuri labda ni mtu kuwa ni milionea au mtu kuwa bilionea. Hayo sio maisha mazuri bwana. Yawezekana Allah akakupa mali kwa sababu mali ile anajua wazi hautoitumia vyema, ili ukawe kuni miongoni mwa kuni za moto wa Jahannam. Sasa haya sio maisha mazuri kama watu leo wanavyotaka happiness, maisha ambayo ni mazuri katika dunia. Leo mtu anataka kuwa na nyumba nzuri, anataka kuwa na gari nzuri, anataka kuwa na mke mzuri, anataka kuwa na biashara nzuri. Watu wakikaa wanaona haya ndiyo maisha mazuri katika ulimwengu. Ndugu yangu, sikudanganya. Maisha mazuri kwa mujibu wa Allah ambayo atakupa kwenye dunia baada ya wewe ndugu yangu katika imani kumweka yeye mbele, kumtanguliza mtume wake mbele, atakupa maisha ya amani, atakupa maisha ya utulivu, atakupa maisha ya raha. Leo ni wangapi wana mali wanashindwa kuzitumia mali zao? Leo kuna matajiri wangapi leo wamechuma mali zao, inafikia mahala wanaanza kukatazwa vitu fulani. Wewe kulingana na afya yako hufai kutumia kitu fulani, hufai kutumia kitu fulani. Bali wengine wanafikia mahala wanaambiwa, wewe kwa afya uliyokuwa nayo ni mbovu kwako, hufai hata kuendesha gari. Gari kazinunua kwa pesa zake, nyumba kazijenga na pesa zake, vyakula anavinunua kwa pesa zake, lakini hana raha kwenye maisha, maisha yake ni ya tabu. Lakini angalia masikini ambaye mwenye kumtambua Allah Jalla wa Ala, chakula chochote anakula, kipando chochote anapanda, hana stress katika moyo wake kwa maradhi fulani. Happiness ndiyo hiyo. Maisha mazuri sio kuwa na pesa, sio kuwa na mali. Usijidanganye ndugu yangu katika. Leo wewe mwenye maisha mazuri umwambie angalau kidogo, malakul mauti leo atakapokutembelea, fanya mzaha naye, fanya mchezo naye, kwa sababu ya uchafu anaoufanya anakwambia mchezo mwingine lete wowote, lakini masala ya kutaniana kwamba leo natembelewa na malakul mauti, yawezekana ikawa kweli, maana mdomo wako si mzuri, usiyalete mambo haya. Lakini mcha Mungu ukimwambia leo wewe utakufa, anasema alhamdulillah, huenda ikawa ndiyo safari yangu ya kuipata pepo ya Allah jalla waala. Leo mtu ukimuuliza waitaka pepo ya Allah, kwambia naam, 100%. Yoyote utakayemuuliza anakwambia yeye, mimi naitaka pepo ya Allah. Haya basi, swali la pili lije baada ya hapo, nani ambaye anataka kufa? Kila mmoja mkono chini. Nani ambaye anataka kumwelekea Allah? Kila mmoja mkono chini. Sasa pepo ya Allah utaipata vipi bila ya kufa wewe? Lakini yote wasiwasi ni nini? Ni kwa sababu maisha ambayo tunayoishi sio maisha mazuri. Hii ni Suratul Nahl, kaangalieni aya nambari 97. Fasahibu imani wal amali salih, yule mtu ambaye mwenye imani na mwenye kufanya matendo ambayo ni mazuri, mauudun bil hayati saida, ameahidiwa kwamba atakuwa na maisha mazuri fi dunia, katika upande wa dunia, wa bil jannati fil akhirah, na malipo yake ni pepo siku ya akhira. Allah tujalie tuipate pepo yake. Faya man tanshudu saada, ewe ambaye kwamba kila ukikaa unaimba unataka maisha mazuri, watatlubu alhidaya, na unataka uongofu, fabadir ila tauba, fanya haraka katika kutubia mbele yake. Fa inna Allah, hakika ya Mwenyezi Mungu, yuhibbu taubataka, anaipenda toba yako, wa yuridu audataka, na vile vile anataka kule kurudi kwako. Allah anaona raha shekh, yule mja wake aliyekuwa amemkosea akiamua kurudi kwake Allah jalla wa ala. Qala jalla wa ala, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim. Allah anamwambia mtume wake Muhammad, Muhammad ye, waambie hao waja wangu ambao kwamba wamefanya israfu wakavuka mipaka kwenye nafsi zao juu ya kuniasi ni Mola wao, la taknatu min rahmatillah, wasikate tamaa na huruma za Allah jalla wa ala. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, hakika ya Mwenyezi Mungu anasamehe dhambi zote. Innahu huwal ghafurur rahim, hakika yake yeye ni mwingi wa huruma tena mwingi wa msamaha.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.